Wetu. Letu laida witule kirogosho. Ni mzuri tujue hata sisi ni watoto. Kwanza sisi ni watoto wa Yahweh, na pia hata sisi tulizaliwa. Leo ni mzuri tukijikumbuka sisi sote tukiwa watoto. Amri ya tano. Amri ya tano inasema nini? Honor your father. Hebu weke katika Exodus ile ambayo iko 20 na vazi yake tuisome hapa. Inasema nini hapo? Na huyo ananitolea Efeso 6. Sasa hiyo ni sisi, na sisi tuko watoto hata sisi. Na hata sisi kuna wakati tulilewa. Hata sisi tulikuwa watoto kama hawa. Wazazi wetu wakatulea. Kama vile hata wewe unaenda kulea sasa. Inasema namna gani? Soma with me, honor thy father and thy mother, that thy days may be long upon the land which Yahweh thy Elohim giveth thee. So there is that fifth commandment of honoring thy father and your mother. Kwa hivyo sisi ambao tuko na wazazi, basi ni vyema kuwaheshimu na kuwaombea, na pia kusimama pamoja na wao. Na ikiwa huna mzazi, maybe wamelala, kuna wale ambao ni walika ya mzazi wako na wako hai, basi ni vyema hata wao unawaheshimu na unasimama pamoja nao. Baba wetu na atukuzwe. Efeso 6 mstari wa kwanza na 4. Nasema namna gani?
6:1 inasema, enyi watoto
Enyi watoto, na sisi hata sisi tunaambiwa namna hiyo. Enyi watoto.
watiini wazazi wenu,
Na hata watoto naamini wako hapa Beula. Enyi watoto.
watiini wazazi wenu katika
Watiini wazazi wenu katika
Yahweh, maana hii ndiyo haki.
Hii ndio haki.
Waheshimuni baba yako na mama yako.
Muheshimu baba yako na mama yako.
Amri hii ndiyo amri ya kwanza
Hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi.
yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
Ndiguo.
Nanyi akina baba
Nani akina baba? Na hata wewe mama uko hapo.
msiwachokoze watoto
Msiwachokoze watoto wenu.
wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Yahweh.
Hapo na sisi wazazi tukienda kulea, kuna vile ambavyo neno linasema. Na hapo kwa kuwatii pia si vyema kuvunja amri za Yahweh ama neno la Yahweh kwa ajili ya wazazi. Kwa sababu pa pengine Yeshua alisema anayependa mzazi na hata mtoto kuniliko hafai kuwa mwanafunzi wangu. Kwa hivyo katika hali hiyo ya kuwaheshimu ni pahali ambapo neno la Yahweh linasimama, tusimame na neno la Yahweh. Kwa sababu Yahweh ndiye mzazi wetu mkuu. Lakini ni vyema kumheshimu kulingana na vile maandishi inasema. Lakini pahali ambapo neno la Yahweh linakuja, basi hapo basi usibadilishe utukufu wa Yahweh kwa ajili ya mzazi wako. Baba wetu na atukuzwe. Kolosai 3 verse 20.
Kolosai 3 mstari wake ni wa 20. Inasema katika 3:20 kitabu cha Kolosai inasema hivi, inasema ninyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote,
Inasemaje? Yes. Nyinyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote.
maana jambo hili lapendeza katika Yahweh.
Watoto mko wapi? Inueni mikono watoto. Baba tukuzwe sana. Tuwapigie makofi watoto wetu. Asante sana. Biblia inasema namna gani nyinyi watoto?
Inasema nini watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote.
Watiini wazazi wenu. Kwa hivyo si kuligia mzazi, si akikutuma wewe sijui unafanya nini, ile kuwa na shingo gumu, hiyo hakuna. Wewe ni mtoto wa Yeshua. Na ukiwa mtoto wa Yeshua unapaswa kuheshimu. Abi, Biblia inasema uheshimu baba yako na mama yako. Baba yetu na atukuzwe sana. Na sisi wazazi kuna kitu tunaambiwa.
Inasema ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu.
Nyinyi akina baba msiwachokoze. Baba atukuzwe sana. Kwa hivyo na sisi tukiwalea, baba yetu atusaidia, tupe neema. Unajua mtoto anajua pahali ambapo amekosea. Na ukimpiga yeye kwa sababu ya makosa, hiyo haitakuwa shida, kwa sababu anajua amekosa. Lakini kuna wakati mwingine unaweza kuwa na hasira zako na stress, unazitoa kwa mtoto. Hiyo atakumbuka milele. Are we together wazazi? Kwa sababu ni sisi tunalea. Praise be to Yahweh. Msiwachokoze. Biblia inasema Gĩkũyũ kiugaga nĩgetha matikae gwĩka atĩa? Kũmũnyira. Mwathani tũrogocwo mũno. Lakini tujue hata tukifanya hivi, hata tukiwanyira, baraka iko kwa kuheshimu wazazi. Kwa hivyo ikiwa kuna jambo ambalo limetendeka katikati yetu na wazazi, hebu wakati wako uhai turudi tuzungumze na wao, kwa sababu wawe wabaya, wawe nini, wawe ambao wanakunywa ni walevi, ndio walituzaa na baraka ya uzazi wako naye. Baba yetu na atukuzwe sana. Hata Yesu akifundisha kuna vile ambavyo alitumia kuongoka. Be converted, tuwe kama watoto. Mathayo 18. Mathayo 18. Katika mafundisho ya Yeshua alitumia watoto. Na tuko na watoto hapa. Na hata tukiwa hapa wapendwa, hata tukichapa hawa watoto, kwa sababu wakiwa hapa ni wetu wote. Tunasema watoto wako wakija hapa, wewe mzazi, huo mtoto ni we. Umesikia Madam Jamio? Kipkoech ni wetu sasa. Akija hapa tunachuna yeye. Tunacharaza kwa upe. Baba atukuzwe sana. Kwa sababu hata sisi ni wazazi. Baba wetu na atubariki. Unaisikia Madam Hezron? Akija hapa si wako. Tukipotoa nje tunachuna. Na halileke hata mimi na isipokuwa ni vile ambavyo sijui ibadilika wapi. Sijui natakanga kukua na kiboko. Naweka mahali. Nikienda pale nachuna, lakini I don't know. Praise be to Yahweh. Lakini tusaidiane. Wakiwa hapa ni wetu. Jina la Yahweh na litukuzwe sana. Praise be to Yahweh. Mathayo 18 Yesu alisema namna gani mstari wa kwanza?
Inasema 18:1, saa ile wanafunzi wakamwendea Yeshua wakisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni?
Wakasema nini?
Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao
Nani aliye mkuu katika ufalme wa nani? Wa mbinguni.
mbinguni.
No munene. Nani aliye mkuu? Wanauliza hivyo. Sijui kana kwamba walikuwa na hali ya kutaka kuwa wakuu. Sasa wanauliza Yeshua. Yeshua naye akawajibu akawaambia, akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao. Akasema namna gani?
Akasema, amin nawaambia, msipoongoka
Amina waambia, msipoongoka
inakuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
kama vitoto hamutaingia. Msipoongoka kwa kuwa kama vitoto hamutaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Endelea.
Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe
Yeyote ajinyenyekezaye yeye mwenyewe.
kama mtoto huyu,
Kwa hivyo mtoto, maandiko inasema ni wa kunyenyekea, si wa maringo. Praise be to Yahweh. Kwa hivyo ukiwa na maringo wewe hujaokoka kama mtoto. Na maandiko inasema anayenyenyekeza mwenyewe kama mtoto huyu, maandiko inasema wazi ya kwamba huyo ndiye nini?
huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni.
Kwa hivyo kuwa mkuu katika ufalme wa mbinguni ni hali ya kunyenyekea kama mtoto. Endelea.
Na yeyote atakayempokea mtoto mmoja
Na yeyote atakayempokea mtoto mmoja, ndio.
mfano wa huyu ya kwa jina langu anipokea mimi.
Ndio
Bali atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa
atakayemkosesha mmojawapo ya wadogo hawa.
waniaminio, yamfaa afungiwe shingoni jiwe kubwa la kusagia na kutoswa katika kilindi cha bahari.
Baba tukuzwe. Sijui wewe, sisi na wewe tuko pande gani? Ni hali ya kukosesha watoto wetu. Na Biblia inasema ikiwa ni hali hiyo inatupaza tuwekwe shingoni jiwe kubwa la kusagia na kutozwa katika kilindi cha bahari. Hebu niwaulize, watoto wanakuanga namna gani? Kwa sababu Biblia inasema msipoongoka kama watoto ama msipobadilika. Watoto hawa wako namna gani? Watoto hawa tumesikia kwanza wananyenyekea. Patia character nyingine ya mtoto. Patia another character ya mtoto. Anasahau haraka. That's very good. Anasahau haraka. Nipatie another character. Haweki hasira, Madam Victor. Msipoongoka na kuwa kama haweki hasira. Kwa hivyo ndani yake hakuna akiba ya mabaya. Mnachokozana, hebu nampiga na nini baada ya muda. Lakini tukiwa wazima, kwa hivyo inatakikana tusiwe wazima. Kwa sababu tukiwa machua sisi, Ufalme wa Yahweh si wetu. Inapaswa wazi ya kwamba tuwe kama watoto katika mambo ya dhambi, katika mambo ya dhambi, katika mambo ya malice, katika kuwekeania ubaya, katika hali ya kutokuwa na hali ya kusameheana, katika hali ya hasira kukaa naye. Elohim wetu atusaidie tuwe kama watoto. Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 20. Paulo naye alisema pia katika watoto tuwe namna gani? Wakorintho wa kwanza 14 mstari wake wa 20.
Inasema 14:20 wa Korintho wa kwanza.
Inasemaje?
Ndugu zangu, msiwe watoto katika akili zenu,
Ndugu zangu, basi msiwe watoto katika akili Shalom. Tusiwe watoto katika akili zetu.
lakini katika uovu
Lakini katika nini? Uovu.
mgeuzwe watoto wachanga.
Mgeuzwe watoto wachanga.
Watoto wachanga.
Baba tukuzwe sana. Hawa watoto wachanga hawajui dhambi. Hawajui, yani inasemekana sasa sisi tugeuzwe ili tuondokee na uovu, tuwe kama watoto wachanga. Lakini katika hali ya mafikira, katika hali ya kufikiria sasa tuwe watu ambao ni machua. Kuna kanisa ambayo ilipendeza sana. Walinunua hizi kamba za kurukaruka. Ukasema maandiko inasema tuwe kama watoto. Na ni mzuri kwa sababu kuna vile ambavyo maybe kuna vile ambavyo roho inanyenyekea wakati mko na watoto. Kwa hivyo walikuwa wakipanga mambo saa 8 wanatoka nje katika kiwanja chao ni kikubwa, kiwa na watoto wale wengine wanafanya nini? Wanaruka pamoja na wao. Wanapiga ile inaitwa nini? Ama wanacheza football tukiwa wazee pamoja na vijana wetu. Yaani walikuwa wamefika hapo ili roho zao sifanye nini? Sinyenyekee, kwa sababu mtu akiwa machua hawezi kupelekana na mtoto na kufanya mambo kama hiyo. Baba wetu na atukuzwe sana. Lakini maandiko inasema wazi katika uovu Elohim wetu atubadilike tuwe kama watoto, letu la ida vitu legirogosho. Sijui wewe uliambiwaje na wazazi wako. Ni mzuri sana sana kusikia wazazi ile maneno ambayo wanazungumza watoto wetu, na hata sisi tukiwa watoto wa wazazi wetu ni vyema tukaweza kukumbuka wazazi wetu walikuwa wakitueleza nini katika maisha yetu. Andika Yeremia 35. 35, uende usome yote. Kwa sababu ya muda hatutasoma. Lakini kuna watoto ambao wananipendeza pale, wanaitwa watoto wa Rekabu. Na watoto wa Rekabu walikuwa wameambiwa na wazazi wao katika vizazi vyao vyote wasifanye kitu inaitwa kukunywa mvinyo, wasiwe katika hali ya kulewa, na pia wasijenge manyumba. Enda usome hiyo. Naye Yahweh akataka kufundisha Waisraeli na njia yao. Akaambia manabii Yeremia, enda uwachukue uwalete katika hekalu hawa watoto wa Rekabu, uwawekee mvinyo, pombe mbele zao wakunywe. Shalom. Nakwambia Yeremia alifanya hivyo kwa sababu ni mnabii wa Yahweh na ametumwa na Yahweh. Hiyo maandiko inanishangaza sana. Akachukua mvinyo akawapatia, lakini hawa Warekabu wakasema, sisi baba yetu, ingawa wewe ni mnabii, unajua manabii kuna vile ambavyo wanaogopwa, lakini akasema hata ingawa ni hivyo, wazazi wetu walituambia tusije katika maisha yetu kukunywa mvinyo na hata kujenga manyumba. Na hilo jambo katika vizazi vyetu tumelishikilia hadi wa leo. Kwa hivyo hatutakunywa mvinyo. Na huyo ni nabii ambaye anasema. Yahweh akaambia Waisraeli, sikizeni. Huyo ni wazazi wa Rekabu walisema hivyo na wameshikilia. Lakini mimi nawafundisha na waambia kile ambacho mnapaswa kufanya, lakini mnanikataa kama mzazi wenu. Ninasema hivi, katika generation ya Rekabu hakutakosa mtu ambaye atasimama mbele zangu daima. Baba atubariki sana. Ni nini wewe ulielezwa na wazazi wako? Hapa inasemekana heshimu. Ni nini Beula unaambiwa na hao wazazi wako? Wakati ule ni nini nilikuwa ninaambiwa na mzazi wangu? Na si jambo la kuvunja amri za baba, Si jambo la kutofuata wokovu, lakini kuna maneno ambayo alikuwa akinieleza katika maisha. Ni vyema hata sisi tukiwa wazima tuangalie, tuone kana kwamba epukana na vile ambavyo wazazi walikuwa wakitueleza, tunaingia katika njia nyingine ambayo inaleta laana, kwa sababu njia moja ya kubarikiwa ni kutii wazazi wetu. Baba na tubariki na tutendee mema.
Hallelujah.
Na ikiwa tunaye wasi wakati huko, tukaweze kurudi katika mapito na tukaweze kusema pole, ili hata vizazi vyenu na vizazi ambazo zinakuja nyuma yetu tukaweze kuendelea kubarikiwa katika jina la Yeshua. Kuna parental duties nitatamka kidogo. Huu mtoto umepewa na Yahweh, ni wa Yahweh akakupatia ukaweze kuwa custodian. Si wako, ni wa Yahweh. Shalom. Na Yahweh atakuuliza vile ambavyo utamuongoza huu mtoto. Atakuuliza. Jambo moja ambalo tumeelezwa, hii tu nikutaja nitataja kwa sababu ya mazaa, is to train. Na hiyo jambo limezungumzwa na ndugu yetu Hezron. To train your child. Hali ya training si hali ya mara moja. Ni katika maisha unamtrain mpaka anajua kile ambacho unamueleza. Si mara moja ama mara mbili. Hiyo ni Proverbs 22 verse 6. Inasema, train up a child in the way he should go, and when he is old he will never depart from it. Praise be to Yahweh. Na ni vyema wakati mwingine hata tukiombea watoto wetu tunazungumza hili neno kwa Yahweh. Tunawafundisha katika njia zako, and your word says when we train them hawatapotoka katika njia zako. Hiyo ingine ni to provide for your children. Provide for your children is my prayer. Ya kwamba Elohim wetu awajalie, awafungulie njia na awabariki, ili ya kwamba watoto wetu wanapata malisho, watoto wetu wanapata school fees, watoto wetu wanapata kile ambacho wanahitaji wakati wanakuwa. Soma Wakorintho wa pili, usisome tu, just state. Wakorintho wa pili 12 mstari wa 14. Unaweza kuandika hapa, to provide for your children. Behold, the third time I am ready to come to you. Huyu ni Paulo anasema, and I will not be burdensome to you. For I seek not yours, but I ought to provide for the children, because the parents lay up for their children. It's my prayer ya kwamba Yahweh afungulie njia. Kuna neno ambalo liko katika Psalms linasema ati watakatifu wa Yahweh wanaweka akiba ya watoto na watoto wao. Praise be to Yahweh. Yahweh is able to do us that way. Ya kwamba tunaweka akiba hata ya watoto ya watoto wetu. Praise be to Yahweh. He is able to do that kwa sababu yeye anatueleza hivyo. It is good to nurture, na hiyo tumesema. Kuwalea. That is Ephesians 6 verse 4. Hiyo tumesoma. It is to nurture them in the word. Hiyo ingine is good to control them. Usiwaachilie watoto wako wafanye vile wanataka, waende kule wanataka. Siku hizi ni siku baya. Please control your child. Hata hali ya kuendaka kwa wenyewe kukula, anapatiwa sweet, anakula sijui nini. Train up your child. Control. Mimi nakumbuka wakati tulikuwa tukilewa na huyo mama ambaye naitanishwa naye. Wale ambao walikuwa ndugu wa baba hawakuwa wazuri, hawakuwa wakitupenda. Kwa hivyo mama alitueleza, mkiletewa kitu msikule, mnaniwekea mpaka nakuja nauliza ni nani ambaye amewapa. Kuna mmoja tu ambaye alikuwa amekubalia tunakula, my uncle, lakini hao wengine. Na wakati mmoja tuliletewa biskuiti, mimi na my brother, hata ingawa alilala, tukaletewa biskuiti. Wakati tuliletewa biskuiti, na ilikuwa unajua hatukuzoea kuona wakati huo kuona biskuiti, wakati huo wa zamani kuona biskuiti ni jambo lingine, lakini tukasikia tumeelezwa kwamba tusikule mpaka mama afanye nini. Wakati alikuja akatuambia ni ya nani, alituambia hiyo enda utupe kwa choo. Na tukatupa tu, na akaona tumetupa kwa uchungu mwingi. Lakini asubuhi yake, early in the morning, na huyo hakujagi kwetu, alikuwa amekuja kuuliza mko salama, mko sawa. Shalom, shalom. Ni mzuri kusikia vile ambavyo wazazi wanasema. Hata siku hizi unajua, hata sijui dawa za kulevya kuna vile zinaundwa. Watoto wa shule wanafanya nini? Wanapewa. Ile hali ya watu kuwa recruited katika devil worship, na wanataka watoto kwa sababu wakipanda kwa watoto hilo jambo litaenea. Tafadhali control our children. Baba wetu atukuzwe sana. Hiyo ni Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 4. It is good to love them. Show them love. Hata wakati unawachapa, show them love. Mhubiri mmoja nilisoma kitabu yake alisema he was a disciplinarian. Lakini alisema wazi ya kwamba wakati anachapa mtoto, basi kuna kitu moja anafanya, anaweka apple there. Akimchapa anampatia apple kumwambia, na akamwambia I still love you. Nachapa makosa yako. Kwa hivyo let us do everything out of love. There is this thing ya collection of our children. Na hilo jambo ni nzuri sana tusikie sisi. Kwa sababu kuna kitu ambacho tunasema uwatakase na lile neno lako ni kweli. Hatuwezi kukaa kama dunia vile ambavyo iko. Kwa sababu sasa neno, sasa dunia imeharibika. Kama sasa kama Amerika huwezi kuadhibu mtoto. Anakupeleka mahakamani na unafungwa ukimchapa. That is not the word of Yahweh. Baba tukuzwe sana. It is good to teach your children the oracles of Yahweh. Deuteronomy 4 verse 9. Andika hiyo. Teach them the oracles of Yahweh. Be teaching them the word. Hata akiwa mtoto mdogo, kuwa ukizungumza kitu ndani yake, wanasikia hawa watoto. Kuna mama mmoja ambaye alikuwa mwimbaji. Akiwa na mimba alikuwa akiimba na anashika mtoto wake. Anashika mtoto wake. Lile neno moja ambalo alitamka mtoto wakati alianza kutamka ni ile wimbo ambao alikuwa akiimba. Sirini mwa Yahweh hujui vile ambavyo Yahweh anafanya kazi. Anasema in the mouths of the children I have ordained praise. Hiyo ni Psalms 8 verse 1. Psalms 8 verse 1 inasema in the mouths ya watoto yeye ameamurisha sifa. Unauliza watoto hawa wanamsifu Yahweh namna gani? Na ni watoto wadogo. Are we together? Praise be to Yahweh. Hatujui kulea. Na hakuna mtu anaweza kujigamba anaweza kulea. Ni Yahweh analea watoto wetu, lakini he has given us a part to do. Just do your part. The rest, leave it to Yahweh. Teach them the word of Yahweh. Wakati huu mimi nikiwa mmoja wao, hakika shughuli ni nyingi. Zima tutafutie watoto wetu. Maybe nakuja usiku, lakini Yahweh atupe wakati mzuri wa kuzungumza na watoto wetu. Na hata mnakuwa na ile kitu tunaita family altar. Wakati mnakuja pamoja, wewe ukiwa mama ni wewe ambaye ni mwogovu mahali pale. Ukiwa sasa vile ambavyo tuko familia, baba na mama, please, ukiwa mzee tafuta wakati mzuri wa kuomba. Na mnaongea neno la Yahweh hata ingawa ni dakika 5, dakika 10. Mtiroiga amen. Na mfinyilia sana. Shalom. Yahweh atujuelana. Katika shughuli zetu, katika mambo yetu, ni mzuri hata tunakuja pamoja. Na mimi naonaga pahali mzuri ya kukuja pamoja na kuomba pamoja ni wakati mumepika. Praise be to Yahweh. Kabla ya kukula, fanyeni, kuleni maombi, kuleni neno la Yahweh. Kwa sababu mkikula mtasahau na hata kuomba. Find time for your children. Praise be to Yahweh. Play with them. The family that plays together, they say, Let's stay together. Hallelujah. You are the pastor. You mama, na you mzee, you are the pastor of your children. Kabla wakuja kanisani, wewe ndiye pastor wao. Hallelujah. There is this Lord of correction. Lord of correction. What does the Bible say? What does the word of Yahweh say? What does the scripture say? Baba tusaidie. Kwa sababu tunakuta tu na sisi baya kukuita mtoto kababa, kamama. Yani unakuta tu. Hujui vile inatoka kwa mdomo. Kwa sababu ya upendo. Halo. Shalom. Sisemi ni vibaya kuita mtoto wako baba. Sijui sisemi ama mama, lakini have control. Wakati anafanya makosa, unajua hata wakati unachapa mtoto kwa sababu ya upendo, hata wewe unasikia uchungu. Na ni kwa sababu ya uchungu ule unaachilia mtoto aende na njia zake. Na hilo ndio nilikuwa nikitafuta sana, ati mwana wa kusonorithio. Sijui kwa Kiswahili inasema nini? Mtoto wa kuachiliwa anafanya nini? Anaibisha? Anaibisha nani? Mama yake. Hapo haonekani baba. Anaibisha nani? Mama yake. Baba na tusaidie katika jina la Masihi Yeshua. Hebu nisomee Proverbs 13:24. Proverbs 13:24. Hiyo ni mzuri sana kuachilia hiyo, sababu hiyo ni maandiko ya Yahweh. Hata ingawa tunawapenda, najua tunawapenda, lakini hebu tuwachune katika upendo. Tena usipige mtoto kwa nini? Hasira. Shalom.
Shalom.
Mzuri hiyo tukumbuka. Wakati uko na hasira usichape. Chapa mtoto wakati uko so much sober. Kwa sababu unaweza kuoka mtoto wakati na hasira, ukoke kabisa na stress, umuumize. Sijui nilikuwa nikiambiwa na dada yangu Mama Martha, kwao kuna mtu ambaye sijui mtoto alifanya nini, msichana. Stress hiyo, huyo mzazi sijui alichukua na tutihula atuchapi na ile vipo. Biblia inasema lodha. Kwa sababu lodha juu hii stick hii kadogo hii hawezi kuumiza, lakini kuna uchungu. Ile kitu ya maana ni uchungu. Sijui alimchapa wapi, vein ikafanya nini? Sasa alikuwa mtu ambaye alikuwa ameendelea mzuri na masomo, sijui kama aliona kijana anacheza, wanacheza na Kama sasa wewe dada haitakuwa hivyo, uone ai mbeula anaenda namna gani? Ukijua vile ulivyo unakuja na hasira. Sasa mtoto huyo amekuwa namna gani dada? Kichwa iliruka. Shalom shalom. Kwa hivyo avoid stress, avoid hasira hata wakati ambapo we are disciplining our children. Wacha hasira ishuke, lakini uwe umemwekea. Sasa hata akisahau kesho mwambie sasa si unakumbuka vile, ama wakati unafanya hivyo control yourself. Praise be to Yahweh. Hebu soma hiyo Proverbs 13:24.
13:24 kitabu cha Methali. Sema yeye asiyetumia fimbo yake humchukia mwanawe, bali yeye apendaye humrudi mapema.
Ni Proverbs
13:24.
13:24. Hebu sema tena.
Yeye asiyetumia fimbo yake humchukia mwanawe.
Yeye asiyetumia fimbo yake anafanya nini?
Humchukia mwanawe.
Shalom. Kwa hivyo unaweza dhani ya kwamba unampenda, lakini baadaye ni kumchukia. Unafanya nini? Kwa sababu hata kuwa na maadili mema.
Bali yeye ampendaye humrudi mapema.
Bali yeye ampendaye, hata wakati katoto kadogo, Hata akiwa kadogo, wewe anza pamoja naye akiwa mdogo. Si unaonanga wengine wana lose tantrums na ni watoto, hata wanakuchapa. Na ni wadogo wanachapa wewe mbele ya watu. Unaonyesha kuna pahali ambapo huyo mzazi aliachilia kidogo wakati alikuwa mdogo, akafanya kidogo, wewe ukasema kababa, kafanya kingine, atafanya kubwa. Hata mimi nakumbuka hata si Amerika wanasemekana hata watoto wanaua wazazi, wanachukua bunduki wanafanya nini?
Wanaua. Shalom, shalom. Kwa hivyo usimnyime mtoto wako. Enda 23 verse 13.
23. Proverbs 23 verse 13.
Inasemaje?
Inasema usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hatakufa.
Ukimpiga kwa hatakufa.
Utampiga kwa fimbo na kumuokoa nafsi yake na kuzimu.
Kwa hivyo utaokoa nafsi ya mtoto wako na kuzimu. Na Baba tukuzwe sana. Sijui kwa nini Kiswahili imesimamia fimbo ama ni laini haikuko. Si ile fimbo. Biblia inasema karudhaju kana hii gakiboko niwe gati undu gegwika. Shalom, shalom. Hebu soma hiyo ingine. Hii ni yetu sana. 22 verse 15.
Methali 22:15. Nasema ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto.
Ujinga Umefungwa ndani ya mtoto.
Inasema lakini fimbo ya adhabu
Fimbo ya adhabu
itaufukuzia mbali.
Baba tukuzwe sana. Hiyo ni maandiko. Lakini dunia inasema kingine. Dunia sijui inasema sijui uongeleze, sijui ufanye nini. Sijui dunia kuna kitu inasema hapo. Haisemi kama maandiko, haisemi utumie rudhaju, haisemi hiyo. Katika masomo ya sasa inasema sasa watoto wa sasa ni kuongea, ni kuongeleza sasa watoto wa sasa, you listen together. Akwambie wewe mwambie. Shalom, shalom. Inaenda namna hiyo. Lakini hata ingawa kuna hiyo ya kuongea, kuna hiyo ya kureason, hata hii vibo. Na hiyo si vibo ile rudhaju tuitumie. Hello. Shalom. Baba tukuzwe. Charity begins at home. Strive to live something or a good lifestyle to your children. Be a good example to your child. Hata katika mambo ya utaua, Baba tukuzwe sana. Unajua wanatuangalia. Wanatuangalia. Praise be to Yahweh. Huwezi kumkataza jambo na wewe unafanya. Even katika hali ya kuomba na nini, hebu wajifundishe na sisi. Shape up their destiny, mold their spirituality, and so with the matters a lot of their future. Kwa hivyo shape their destiny. Ni wewe utashape ukiwa mzazi, even their spiritual life na pia their future belongs to you, vile ambavyo mtapelekana na vile ambavyo mtaendelea kuomba Yahweh. Plant spiritual things to them. Be a role model in spiritual matters. Put virtues in your children. Children can be cruel and abusive. Children can be cruel and abusive if their homes are that likened. Hivyo wanaweza kuwa hivyo ikiwa nyumba zetu zitakuwa hivyo. Wanaweza kuwa cruel kwa sababu wanaona. Baba wetu asaidie nyumba zetu. Baba tukuzwe. Baba saidie hata wale ambao hawana wazee ambao wameokoka na hawana maybe dada zao ama wake zao ambao wameokoka. Elohim tu awapatie neema. Hello. Praise Yahweh because of our children. Sababu sasa huyu amekaa nje hajui neno la Yahweh, wakati anakuja ni pa pa pa, hata mambo mengine machafu. Lakini Yahweh atusaidie. Stand for your child. Have a good communication. Be a parent and also be a friend. So wakati mnaongea, mnaongea vizuri, uwe mzazi na pia uwe rafiki. Hello. Uwe mzazi na pia uwe usikubalie aende huko apate marafiki wengine. Wewe be the first friend. Let them be responsible. Let them learn gradually the small tasks in the home, washing utensils, their clothes, etc. Wazazi, hiyo shikeni mzuri. Kwa sababu tumebarikiwa, nguo zetu zinavuliwa. Isn't it? Yeah, Yahweh ametupa kwa sababu ya kazi zetu tunafanya, maybe tunapatiana, kuna watu ambao wanakuja kutusaidia. It's okay. Lakini achia kidogo ya mtoto. Hata ikiwa ni nguo zake, hebu yeye ajizoeze. Ikiwa kuna vitu mezani, Hebu yeye akazoea kuzichukua na kuzipeleka. Mwachie hata vyombo vingine, hata yeye afanye nini? Aoshe. Ili tuwalee kuwa responsible. Baba tukuzwe sana. Ya, wacha wawe responsible. Wacha wawe responsible. Manage their time and train them to be good time managers. Yes, mzuri hiyo, hata wakiwa wachanga tuwafundishe habari ya time na pia vile watakuwa a good time managers. Censor. Get this what they watch on TV. TV is not a lifestyle. Tumebarikiwa na TV. Na kuna mahubiri ilihubiriwa na mtumishi mmoja tulikuwa tunamuita Lipereton Linalukwe. Alikuwa Masai. Si kama mama nani ulimkuta? Mama Kamau. Lipereton Linalukwe, kuna kitu alizungumza pale ambapo tulikuwa, alisema we have a Satan in our house. Tuko na shetani nyumbani zetu. Na akasema shetani moja ni your TV. Sasa mimi nilikuwa kijana, nilikuwa naomba nitapata TV lini? Sasa na yeye mhubiri amehubiri ati TV si kukubalia na yeye. Lakini wa sasa nasema there is a Satan in our houses. Mnakaa chini na watoto, kuna kitu inatokea. Sasa hata ukichukua nini ufunge, tayari amefanya nini? Ameona. Alipote naona ile makanisa ambao walisema hawataona TV ni kama wanaenda mzuri. Kwa sababu kama yeye akituhubiria alikuwa katika laini hiyo ya kwamba TV hata kwake hakukua. Praise be to Yahweh. Tuko na masimu, tunapatia watoto wetu masimu. Masimu. Na unajua hii masimu unaenda kuchokola kuchokola unakuta vituko. Hata ingawa hujaingia pahali kolaga yoto. Na sio ciana nĩ tuciheire. Tunacifundisha nini? Simu ni mzuri kwa sababu ndio sasa inafanya kazi, lakini tutafanya nini? Pose mwimbaji wa wimbo akasema watoto watakulia wapi? Sasa hawa watoto wetu wako na hekima nyingi. Tujue vile utafanya. Tukiingia kwa magari, zile nyimbo wameweka, aha, na ukisema ivugwe wewe utakiona, kwa sababu hiyo ndio inakula. Nakumbuka tulikuwa na mali na wakati mmoja tukaingia kwa basi ile hawawekagi mkiwa na mkianza. Sasa nilimwambia si uiname, si uiname. Lakini tayari alikuwa amefanya nini? Watoto wetu ni Yahweh atawalinda. Baba tukuzwe sana. Sikujua kwetu sana. Hallelujah. Teach them also to dress modestly and also to have good grooming. Even kwa mavazi na hata kwa wasichana wetu. Wewe fundisha mtoto wako vile ambavyo anapaswa kuvaa. Sasa shida ni vile ambavyo hatuko pamoja na maybe na mzee ama mama, kwa sababu anaenda huko anakuta tumbo kati, anasema hii inaweza kuwa mzuri kwa sasa utamzuia. Lakini tukifundisha watoto wetu hata wao wajue hii si mzuri, hata akiletewa na mama, akiletewa na auntie, akiletewa na baba, atasema hii si mzuri ya kufanya nini? Ya kuvaa. Lakini sisi wazazi tukiwa hatuna hiyo jambo, sisi tunaenda na tumbo zote nje. Niliangalia mwingine ambaye ameweka sijui nini kwa kitovu. Ameenda namna hiyo, kitovu ameweka sijui ni ring. Mpaka hapa ameenda hivyo. Shalom. Tunafundisha watoto wetu hiyo si, that is not for the kingdom. Hata ukiona tunawatrain ya kwamba neno la Yahweh inasema never tattoo your body. Na hiyo ni mzuri sana kwa nini wetu. Nitafutieni hiyo never tattoo. Hiyo ni mzuri sana. Kwa sababu tattoo hiyo ni entrance of the devils. Ukifanya hivyo hautakuwa sawa.
Praise be to Yahweh. Nitafutieni hiyo iko wapi? 1928, thank you. Yes, 1928. Inasema namna gani? Watoto wetu ndio hao sasa Beula. Baba kubariki. Unajua you are the first one. Ya vile watoto tunawafanya leo. Tunakuombea. Baba akubariki sana. Kwa sababu baba wetu amekupa umbo mzuri, usije ukajitakia na ukawa na pride. Pride comes before a fall. Naweza kutumia hivyo kwa sababu nakupenda. Baba tubariki sana. Inasema never tattoo your body. Hebu nisomee. Iko pale. Oh yes, nimesahau baba wetu ametubariki na kitu. Ye shall not make any cuttings in your flesh, nor print any marks upon you. I am Yahweh. Another translation say, never tattoo your bodies. So never do that. Kwa sababu hata ukifanya hivyo haitoki. Haitoki. Na sisi tumejua is not for the scripture. Scripture inasema never do that. Sasa unaona wengine na waenda na wanaenda tu wametoa kifua sijui kwa nini yao moja hapa juu wamefanya nini? Wameweka tattoo. Sijui mwingine ameweka kwa kielo. Sasa unadhani atavaa nguo ya namna gani ili kielo ifanye nini? Ile ikionekana. Those are the doctrines of the devil. It is not fit for the kingdom. Semeni hallelujah. It is not fit for our children. Eboza hiyo ni mzuri kuambia. Ito la ito ni kirogoso. Sitaendelea sana kwa sababu masaa nayo inasonga, lakini hiyo kidogo tumezungumza ni yetu tukiwa wazazi na pia ya watoto wetu. Nataka sasa tuwe na hali ya kuwa mkua na tuwabariki. Ni neno la baraka. Hebu soma Isaiah 8 verse 18. Is a proclamation to our children. Then Psalms 112 verse 2. This is a declaration to our children. I love them. I love them so much.
Isaiah 8:18.
Isaiah 8 18, hebu sema pale.
18. Nasema angalieni, mimi na watoto hawa niliopewa na Yahweh,
Mimi na watoto hawa niliopewa na Yahweh,
tu ishara na ajabu katika Israeli.
Tu ishara na ajabu katika Israeli.
na ajabu
Sisi na watoto wetu, may we become signs and wonders in this land, in the name of Yeshua. Psalms 112 verse 2.
Zaburi 112 mstari wake ni wa pili.
Yes.
Inasema Wazao wake watakuwa hodari duniani.
Inasemaje? Wazao wake watakuwa hodari duniani.
Kizazi cha wenye adili kitabarikiwa.
Kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. That's our position in the name of Yeshua.
Hallelujah.
Yes, ya kwamba our children hawatakuwa ovyo. Watoto wetu hawatakuwa ovyo. Watakuwa wamebarikiwa. Oh, I like another verse says they will become pillars in the nation. Hallelujah. Come on, somebody. I like it. Hallelujah.
Hallelujah.
Yes. They shall be pillars.
Pillars.
Hawatakuwa ovyo. Ni mzuri sana wakati hata unawaombea, you declare that word, your destiny is assured. Your tomorrow is blessed. Hallelujah. Oh, hallelujah. Imesemekana tumebarikiwa sisi ambao tumejasha podo letu namna hiyo. Sisi ambao tumebarikiwa na watoto, tumebarikiwa. Our future is blessed. Hatutaaibika kupigana na adui zetu langoni. Hallelujah. Yes, I don't know how I am today, but maybe tomorrow, I don't know. Yahweh atatumia watoto wako namna gani? Praise be to Yahweh. Na ndiposa nawaombea Yahweh awajashe na awabariki watoto wetu wasome. Baba tukuzwe sana. Waende masekondari, waende ma university na wawe na jambo nzuri la kufanya, na baadaye Baba awafungulie milango. Na ikiwa hawataenda university, wapewe course ya kufanya wao wajimudu, kwa sababu baraka za Yahweh ni nyingi. Asiwe hao watoto wakaweza kuwa mizigo yenu. Hata watakuwa mzigo wakati watakuwa wamefanya nini? Wamekuwa wakubwa.
Lakini watakuwa baraka. Hallelujah. Yes, bagi zote na dawa za kulevya is not the portion of our children. In the name of Yeshua. Homosexuality and lesbianism is not the portion of our children. In the name of Yeshua. Itangata is assured in our children. Hallelujah. Kai mundu egocaga naki. Hallelujah. Yes, I see wakati takuwa mzee, hawa watoto ndio watakuwa wakitulead katika kusanyiko hili. Wakati tutakuwa na project na hawa watoto wamebarikiwa, ndio watakuwa wakisema nitatoa milioni 1, nitatoa milioni 2 because they are blessed. Come on somebody.
Hallelujah.
I see a good future for me and also for this assembly. Lea mtoto huyo kwa jinsi. I like it. Praise be to Yah. Na wakati tunaona watoto wetu wanaendelea vizuri, basi tunawapa shime. Sasa kwa vile ambavyo mmesimama na watoto wangu Martha na Samuel. Shalom shalom. Baba awabariki. Unajua kulea, siwezi kulea peke yangu. Kwa sababu mimi nikienda kwa Samueli sasa anaweza kusema mzee naye ni kelele yake. Shalom shalom. Lakini wakati anachukuliwa na Mama Grace anapewa neno. Wakati Martha anachukuliwa na Mama Grace, anachukuliwa na Mama Mwangi, hiyo anasikia. Lakini akiambiwa na mama yake atasema mama yangu ni kelele. Let us stand for our children. Sababu utaokoa mzazi, kwa sababu unajua sisi ni wa kelele tu. Ni kelele tu wakati mwingine tuna we Samueli. Praise be to Yahweh. Lakini wakati wewe unaingilia Victor anasikia na kweli. Unamueleza vile ambavyo nilimueleza, anakuwa mzuri. Watoto hawa ni wetu. Tuwalee vizuri. Tusione wakienda nje, na wewe mzazi, usiwe mzazi wa roho ingine, achilia watoto wako. Watakuwa baraka kwako na community as a whole katika jina la Yeshua. Baba wetu nawabariki sana. So naomba tusimame. Taiba wimbo moja. Lau sasa is my prayer. Na kuanga na prayer kama inawezekana sana. Baba na mama wanakuwa pale. Shalom shalom. Vizuri sana. Lakini ikiwa haiwezekani, tumesikia wazi ya kwamba yule ambaye ako anafanya nini? Anafanya mtoto huyo akatakazwa. Kwa hivyo ukiwa mahali pale, jione wewe ni wewe na mzee wako ako hapo. Praise be to Yahweh. Kwa hivyo tutasimama, tutaanza na yule ambaye naona alizaliwa mbele, anaitwa Victor Gitonga Mbugua. Wa pili ni Phyllis Waithera Waweru. Na watatu anaitwa Destiny Kipkoech Lagat. Baba tukuzwe sana. Na ni mzuri pale. Hata Yeshua ni mzuri kusema ama tujue hata yeye alipelekwa hekaluni. Nisomee Luka 2. Wakati hata Yeshua alipelekwa. Luka 2 verse 22.
2:22 kitabu cha Luka. Nasema kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyo Torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu, wamweke kwa Yahweh.
Kisha Sasa sikia, alikuwa amezaliwa, lakini wakati wa kutakaswa kwao kama vile Torati ilisema, walikwenda naye hata Yerusalemu wamuweke kwa nani? Kwa Yahweh.
Yahweh.
Baba tukuzwe sana. Kwa hivyo hata sisi watoto wetu tunawaleta tuwaweke kwa baba wetu. Endelea.
Inasema kama ilivyoandikwa katika sheria ya Yahweh.
Unasoma wapi sasa?
Mstari wa 23. Kama ilivyoandikwa katika sheria ya Yahweh, kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Yahweh.
Ndio. Sasa hawa si wa kwanza wao, lakini naona Phyllis. Phyllis ndiye kifungua mimba, isn't it? Kwa hivyo ombi la Phyllis litakuwa katika hali hiyo ya kufungua mimba, kwa sababu ndiye ambaye ametanguliza, na tunajua wale ambao wanazaliwa wa kwanza wanakuwa na many attacks of the devil, eh? Kwa hivyo tumzingire na ombi hilo la the firstborn. Are we together?
Verse 24 inasemaje?
Nisema wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Yahweh, hua wawili au makinda ya njiwa wawili.
Wakatoe na sadaka
Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu.
Kwa hivyo tunasikia sasa hawatakuja mikono mitupu. Shalom. Hata Yeshua hakupelekwa mikono mitupu. Atakuwa na kile ambacho wamebarikiwa na Yahweh, waje katika madhabahu watoe sadaka. Hatusemi ni nini, ni kulingana vile ambavyo wewe baba wetu amekubariki. Praise be to Yahweh. Lakini inasemekana pale Yerusalemu palikuwa na verse 25.
Nasema natazama pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Yahweh, akaitarajia faraja ya Israeli. Na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake, naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu.
Eda 28 kwa sababu ya mazaa.
Inasema yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake,
Yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake huyu Simeoni, akamshukuru Elohimu.
akamshukuru Elohimu akisema,
Basi usiendelee. Yeye mwenyewe alifanya nini?
alimpokea.
Alimchukua mikononi mwake. Baba yetu atukuzwe sana. Yeshua na yeye yule ambaye alipokelewa mikononi na Simeoni, na yeye alifanya namna gani na watoto? Marko 10. Marko 10 verse, nisomee verse 13.
13 kitabu cha Marko.
Yes.
Basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse.
Ndio.
Wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yeshua alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Elohimu ni wao.
Yes.
Amini nawaambieni, yeyote asiyeukubali ufalme wa Elohimu kama mtoto mdogo hatauingia kabisa.
Verse 16.
Nasema akawakumbatia,
Yeshua akawakumbatia,
akawaweka mikononi, akaweka mikono yake juu yao,
akaweka mikono yake juu yao,
akawabarikia.
akawabarikia. Yeshua akafanya nini? Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao. Biblia inasema akafanya nini?
Akawabariki.
Akawabariki. Baba na wabariki sana. Wimbo moja alafu mfuatane hivyo. Vile nimesema tutaanza na yule ambaye alikuja kwanza duniani, Victor Gitonga Mbugua. Alafu ule mwingine ambaye alifuata Phyllis Waithera Waweru. Alafu tuko na Destiny Kipkoech. Asante sana.